Huyu ni mwanamke. Ni kipindi maalum ambacho kinaeleza changamoto na mafanikio ya mwanamke katika michezo na burudani, biashara, kazi na kilimo, lakini pia katika siasa. Na hapa tunazungumza na wanawake mbalimbali kuonyesha maisha yao halisi na namna wanavyopambana. Ni kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa ndani ya Maliyaga TV.
Mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, leo tumemtembelea bondia wa ngumi za kulipwa ambaye pia anashikilia mkanda wa UBO wa dunia. Ni katika pambano lile lilochezwa mwezi uliopita la Queen of the Ring, Zulfa Macho. Na hapa atatueleza nini siri ya mafanikio yake kufanya vizuri, lakini historia yake kwa ujumla, yeye ni nani, maandalizi yake, kila kitu tutakipata kutoka kwake. Zulfa, mambo vipi?
Mambo freshi.
Labda Zulfa, Watanzania wanataka kufahamu wewe ni nani, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye boxing?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa ZULFA MACHO aka Kankara.
Na jina la utani nani?
Jina langu naitwa ZULFA MACHO aka Kankara, the Dangerous Fire.
Kankara.
Yes.
Labda ulianzaje kucheza ngumi?
Mimi first of all nilianza kwa mchezo wa boxing, nilianza kujifunza kama self defense. Mwanzo wakati najifunza sikuwahi kufikiria kwamba boxing inaweza ikawa ajira au boxing ikawa kama ndio maisha yangu. Nilikuwa najifunza as a self defense, lakini baada siku zinavyozidi kwenda na nikawa mapenzi yalivyozidi zaidi, hatimaye nikakutana na watu wakanishauri na wakanifungua kifupi, wakanifanya nijue kwamba boxing ni kazi, kwa kuangalia wachezaji mbalimbali wa ndani ya nchi na wengine ambao wapo nje za nchi, yani nasema mabara ya Ulaya. Kwao wameniinspire na wakanifanya nione kwamba boxing ni kazi. So nilibadilisha kutoka kwenye self defense mpaka kuifanya ikawa ni sehemu ya maisha yangu, yani kazi yangu.
Na ulianza kujifunza wapi?
Mchezo wa boxing nimeanza kujifunza nikiwa kwenye vilabu vya kawaida vya mtaani ambavyo havikuwa na jina kubwa katika mikono ya watu tofauti ambao sio maarufu. Nikisema sio maarufu, unaweza kusema kama kuna watu ambao tayari washajitengenezea brand zao kwa muda mrefu, wanajulikana, wana majina makubwa, lakini hao ni watu ambao hata leo nikisema nisimame nimtaje hapa, sidhani kama katika kundi la watu 10 naona mmoja ndo anaweza akawafahamu. So nimejifunza katika sehemu mbalimbali, nimepitia kwenye mikono ya watu wengi, lakini katika klabu ambayo ninaweza kusema ni klabu ambayo nilitumia kwa muda mrefu na ni klabu yangu ya kudumu, nilichezea zaidi kwenye timu ya JKT. Nimekaa pale kwa muda wa miaka mingi nikitumikia boxing katika ngumi za amateur. Yes, baada ya kutoka kwenye ngumi za amateur nikaamua kukutana katika professional boxing mwaka jana 2020, kwa mpaka leo hii nipo hapa katika jimu ya uwanja wa Vita chini ya msimamizi mkuu au kocha mkuu baba yetu Kwame Nkrumah.
Na ilikuwaje ukaondoka jeshini mpaka ukaja huku?
Pale nilipita awali nilikuwa kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa nikijifunza kama self defense, lakini baada ya kuingia pale nikaona okay, kumbe boxing naweza nikaibadilisha kama ikawa kama kazi. So nilitumikia JKT, nikajitolea pale kwa muda wa miaka 4 kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini kwa bahati mbaya haikuwa riziki yangu, mkataba uliisha, sikufanikiwa kupata ajira. Hivyo kwa sababu ni mchezo ambao naupenda na tayari nimeshaamua kwamba haya ndo maisha yangu, ndio maana nikapata wazo na ujasiri wa kutani professional boxing.
Labda katika safari yako ya ngumi, tukio gani ambalo unaweza kulikumbuka yani zuri katika maisha yako?
Tukio ambalo naweza nisema nalikumbuka sana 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 ni katika, kwanza kabisa naweza kusema mwezi uliopita ni mwezi wangu wa historia, namaanisha mwezi wa 4, kushiriki katika pambano kubwa, pambano la aina yake. Kweli nimejifunza na nimecheza boxing kwa muda wa miaka zaidi ya 5, lakini naweza kusema kitu kikubwa ambacho nilikifanya katika mwezi uliopita, mwezi wa 11, katika pambano la Queen of the Ring la kumtafuta Malkia wa Ulingo katika kuwania mkanda wa UBO champion, mkanda wa dunia. Naweza kusema ndio kitu ambacho sitokuja kukisahau. Nilifanya kitu ambacho kila Mtanzania na kila mpenda masumbwi na kila mpenda haki kilimvutia kwa kweli. So ndio kitu ambacho sitokuja kukisahau kwenye maisha yangu.
Huo ni mkanda wangapi kwako?
Huu ndio mkanda wangu wa kwanza katika kushiriki ngumi za kulipwa, na maanisha kwamba professional boxing. Huu ndio mkanda wangu wa kwanza Lakini sifikiri kwamba ndio utakuwa mkanda wangu wa mwisho. Kama Mwenyezi Mungu atazidi kunijalia pumzi, inshallah nitakuja kupata mikanda mingi mingi na mingi.
Mnapocheza ngumi kumekuwa na mambo mengi yanajitokeza, labda ulishai kujuta kwamba kwa nini niliingia kwenye mchezo huu wa ngumi na sikwenda kufanya shughuli nyingine yoyote?
Kuhusiana na kujuta, kiukweli sijafikia kwenye hiyo stage, lakini kwa kawaida hakuna kazi ambayo haina changamoto zake. Kila kazi ina changamoto zake. Kwa unaposema kwamba kufikia hatua kujuta ni hatua ya mwisho, kusema kwamba mimi sihitaji tena kufanya boxing, mimi hapana. Kiukweli sijafikia hatua ya kujuta, na ni kazi ambayo iko ndani ya damu yangu na naipenda sana. Kwa hiyo sijawahi kufikia stage ya kusema kwamba najuta kwa nini nimechagua boxing, bado sijawahi kufikia hatua hiyo.
Lakini boxing unaonekana ni mchezo mgumu hasa na hasa kwa mabinti kama wewe. Labda wewe umeweza kumudu vipi? Na hata hapa ninapokuona mazoezini asilimia kubwa ni watoto wa kiume, ni wanaume yani, na wewe ni binti tu. Labda umewezaje kumudu hii kitu mpaka umefikia hizo ndoto zako?
Honestly, huu mchezo ni mgumu, na kwa kawaida naweza kusema hakuna mchezo mgumu, ila kuna michezo hatari. Sawa? Ninaposema kwamba ni mchezo hatari kwa sababu huu ni mchezo ambao kwa asilimia 99.9 wanatumia uhalisia. Kwa sababu kama mtu anaumia, anakuwa ameumia kiukweli kabisa, anakuwa anaumia, na ndio maana kuna madokta pale. Kabla ya game na after game lazima madokta wanakuwa wana nafasi yao katika kuangalia usalama wa wachezaji. So huu ni mchezo mgumu, of course ni mchezo mgumu kama nilivyosema before kwamba hakuna mchezo mwepesi, sababu kila mchezo una challenge zake. Yes. Ila ninachoweza kusema ni kwamba ni mchezo wa tofauti sana, hasa tukiangalia kwenye jenda yetu ambayo tulionayo sisi ni wanawake. Ndio maana unaona katika majimu mengi unaweza ukaingia katika 100% ukiziangalia unaweza kukuta kwenye 99% wote boys. Lakini hii inatokana na changamoto za huu mchezo. Kama nilivyokuambia ni mchezo ambao ni hatari. Kwa ili kuingia natakiwa vitu viwili, uwe na ujasiri, uwe na ujasiri wa kweli bila kujali kwamba mimi ni mwanamke. Ukiingia kwenye mlango, ukifika mlangoni pale unaacha kwamba mimi hapa ndo mwanamke, ila nikiingia humu wote ni jinsia moja. Naweza kusema kwamba wote ni wanaume kwa sababu wanaume kikawaida ndo ambao watu ambao wanasemekana na roho ujasiri kuliko sisi wanawake. Sawa? So kitu ambacho naweza nikasema mimi ni kwamba ni mchezo ambao ili uweze kushiriki na ufanye kikamilifu lazima kwanza upende, uwe na mapenzi nao ya dhati, sio kwa kushikwa na mtu au kupushiwa na mtu kwamba fanya fanya, hapana. Upende kutoka moyoni. Nikisema kupenda nafikiri unaelewa kupenda kwa design gani napoongea, kwamba hata niseme huu muda wa mazoezi unaacha kila kitu unakwenda kufanya mazoezi. Pia uwe na ujasiri. Kwa ni mchezo ambao unaweza kusema kwamba hata wanawake pia sasa hivi tuna mwamko nao. Huwezi kucompare na nyuma. Kwa ni kitu ambacho nakipenda na unatakiwa una ujasiri, unaweza ukafanya boxing.
Labda huo ujasiri wa namna gani unaweza kuambiaje wanawake wengine ambao labda wako nyumbani, lakini vile vile kuna wazazi ambao wapo nyumbani, kuna watoto wao mabinti wanapenda kutamani kucheza ngumi, wanawazuia, lakini kuna mabinti pia wanatamani kucheza ngumi, lakini kwa sababu kuna kitu bado wana hofu, wana vitu kama hivyo. Labda wewe unaweza ukawaambia nini hao mabinti pamoja na wazazi ambao wamekuwa wakiwazuia watoto wao?
Kama ninavyosema, ukimwelimisha mwanamke ni sawa sawa umeelimisha jamii. Nazungumzia kwa upande wa sisi wanawake na wasichana na mabinti, kwa sababu hata kama ukiwa msichana na maana kesho wewe ni mama, wewe ni mama wa kesho. Kwa hiyo unatakiwa ujue ni hata nitakapopata mimi familia yangu au kizazi changu nitakitreat vipi ili kuendea kwenye ndoto zake. Naweza kusema kwamba zamani michezo tulikuwa tunachukulia kama kujenga afya, kujenga mwili, of course kuweka mwili sawa, usipate maradhi, homa za mara kwa mara. Lakini ni tofauti na miaka tulionayo sasa hivi. Michezo sanaa ni ajira. Ieleweke. Kwa unapoona mtoto wako, wewe ni mzazi, unapoona kwamba mtoto wako kuna kitu fulani anaonyesha anakihitaji, sawa? Unapoona kwamba mwanao ana kitu fulani ambacho anakionyesha hususan michezo, basi wewe usichukue uamuzi kama mzazi kwamba kwa nini hataki kufanya mchezo, kwa nini asome? Hapana, tenga muda, atacheza na atasoma, kwa sababu michezo si kujenga mwili tu wala sio ajira, bali michezo inajenga hata akili ya mtu, inafanya akili inakuwa na uelewa mpana.
Sawa, kwa sababu unapofanya mazoezi unavyochoka utapata muda wa kupumzika. Sawa. Kwa mimi nachotoa wito kwa wanawake wote na wazazi, jaribu kuona kwamba mtoto anahitaji kitu gani na anapohitaji kufanya kitu, kabla ya mzazi kumkatisha tamaa au kumkataza, kichunguze kwanza. Tumia muda wako kama mzazi kuangalia, je, hii akifanya kuna faida gani na hasara zipi? Of course hakuna kilichokuwa na faida ikakosa hasara. Kila kitu kina hasara zake. Kwa mimi nachosema kwamba wazazi, natoa wito kwa wazazi kwamba unapoona mtoto anataka kufanya kitu fulani, msapoti na uangalie pia katika hili faida na ni kiwango chake ni kipi na hasara kiwango chake ni kipi. Michezo ni kazi.
Labda wakati huo unaanza na ulipata changamoto kama hiyo, mzazi aliweza kukuzuia?
Ni kweli kabisa. Yaani katika historia yangu ya kimichezo, katika mpaka hapa nilipofikia kwenye hii level ambayo nilionayo, kikweli hiyo changamoto nimekutana nayo, hususan kwa babangu mimi, yani mzazi wangu wa kiume, babangu. Yani naweza kusema kwamba ile point ambayo niliongea mwanzo kwamba kama ingekuwa sio mapenzi kupenda ninachokifanya, mimi na imani mpaka leo hakuna mtu angemfahamu Macho, wala sidhani kama leo hii mngefahamu uwanja wa vita. Na naweza kusema kwamba ujasiri wangu nilionyesha tangu mwanzo.
Bila shaka babako ni Yusuf Macho Muso ambao aliyecheza soka kwa mafanikio sana. Labda aliwezaje kukuzuia wakati yeye pia aliweza kuingia kwenye soka, na wewe uliweza kumudu vipi mpaka ukaamua kuingia kabisa kwenye huu mchezo?
Yeye alizuia, alikuwa na play part yake kama mzazi. Ndio maana before nikakwambia kabisa kwamba wazazi tusichukue kwanza jukumu la kumkataza mtoto kabla ya kuchuja na kuangalia, je, mbele kitakuja kuwa nini, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaifahamu kesho. Sawa, kesho ni hadithi au ni kitendawili ambacho hakuna mtu ambaye anakifahamu, ni Mungu pekee. So mzazi anakuwa anasimama, si kwamba mzazi hapendi mtoto wake awe na maisha bora, hapana, lakini ni ile hofu yake kulingana na hisi kwamba labda huyu sasa hivi akiingia kwenye michezo afu bado yuko shule, au kwamba michezo hii inakutanisha watu wa jinsia tofauti, inawezekana mwanangu labda akawa akatoka kimaadili, kwa sababu unajua michezo, mwana michezo kwa kawaida waga hana aibu. Ni kitu ambacho kipo, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unasimama mbele ya hadhira, unafanya kitu watu kibao, mamilioni ya watu wanakuangalia wewe. Kwa hiyo pale kama unakuwa una confidence huwezi fanya chochote. Kwa hiyo pale lazima aibu iondoke. Kutokana na babangu ni mtu wa imani sana, alihisi kwamba mimi aibu itakavyonitoka na imani pia nitakuwa itaondoka. Kwa hiyo ndio hicho tu, lakini si kwamba alikuwa hapendi mimi nifanye mambo makubwa kwenye dunia, si kwamba nije nifanikiwe, hapana, si kwamba alikuwa hapendi, anapenda kwa sababu yeye ni mtu wa michezo pia. Lakini kutokana na mimi mapenzi yangu katika boxing na mimi ujasiri wangu na mimi nilikuwa na nia ya kumwambia, nilimwambia babangu kwamba kwa sababu wewe ulitusomesha na umetulea mpaka leo hii kupitia miguu yako, basi na mimi nataka nije kuwalea baadaye kupitia mikono yangu. Na hicho ndo kilinifanya mpaka babangu akaamua basi sawa, nimwache ni.